ZIJUE sababu saba za Simba kufungwa na Tanzania Prisons. Mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa Uwanja wa Jamhuri Morogoro, mji kasoro bahari, wakati Simba wakiyeyusha pointi tatu mazima ndani ya Ligi Kuu Bara. Samson Mbangula ni shujaa wa Tanzania Prisons kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Simba uliochezwa Uwanja wa Jamhuri Morogoro kwa kufunga mabao mawili muhimu yaliyoipa pointi tatu mazima timu hiyo ya Mbeya Machi 6, 2024. Ikumbukwe kwamba kila kipindi Mbangula katupia bao moja moja akimpa tabu mlinda mlango wa Simba Aishi Manula ambaye hakuwa na siku nzuri kazini alipoanza kwenye mchezo huo wa ligi uliokuwa na ushindani mkubwa. Ipo wazi kwamba Simba ilianza kushuhudia bao la kwanza likipachikwa dakika 45 kwa shambulizi la kushtukiza ambalo Manula alikuwa analipigia hesabu, lakini Mbangula kamzidi ujanja kwa shuti lake ambalo lilizama nyavuni. Simba walikwenda mapumziko wakiwa nyuma kwa bao moja, na kipindi cha pili ni yule yule Mbangula alifunga bao la pili dakika 62 akiwatoka mabeki wa Simba ikiwa ni pamoja na Henock Inonga ambaye alionekana amepata maumivu kwenye mchezo huo, hakusepa na dakika 90, pamoja na Kennedy Juma ambaye alikwama kuokoa hatari ya Mbangula. Bao pekee la Simba lilifungwa na Fabrice Ngoma dakika 89, lilitosha kuongezea nguvu Simba kutafuta bao la pili, lakini ulinzi wa Prison ulikuwa imara, wakakomba pointi tatu mazima. Hizi hapa baadhi ya sababu ambazo zimeongeza ugumu kwa Simba kukomba pointi tatu, huku mashujaa wakiwa ni Tanzania Prison namna hii. Uwanja wa Jamhuri Morogoro ni mzuri, lakini haujawa rafiki kwa wachezaji wengi wa Simba ambao uwanja wao wa mazoezi wa Mo Simba Arena upo tofauti kabisa, na kwa kuwa walikuwa nyumbani walikuwa na kazi ya kucheza kwenye uwanja waliouzoea. Ngoma ilikuwa ngumu kwa Simba, huku Tanzania Prison ikiwa ni kete nyepesi kwao kwa kuwa wanatumia uwanja wa Sokoine kwa mechi za nyumbani, jambo lililowapa urahisi kuwasoma wapinzani wao na kutumia vema uwanja huo. Mbinu kubwa ilikuwa ni kupeleka mipira mirefu mbele ya wachezaji wa Simba na kwenda kwa spidi, jambo lililopelekea wachezaji wa Simba kukwama kutegua mitego hiyo kama ilivyokuwa kwenye bao la kwanza la Mbangula na la pili kupitia mpira wa kurushwa uliowavuruga Simba mazima. Mazoezi. Simba ambao ni wenyeji baada ya kumaliza kete yao ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy walifanya mazoezi mepesi da, kisha safari yao ikawa Machi 5, zikiwa ni saa chache kabla ya mchezo wenyewe. Wachezaji wa Simba hawakupata muda wa kufanyia kazi vizuri uwanja wa Jamhuri Morogoro, licha ya kwamba wao walikuwa wenyeji, hivyo waliokaribishwa Tanzania Prison nao walikuwa wageni, ikawa ni mgeni dhidi ya mgeni. Ushujaa wa Prison kutumia nafasi walizozipata ukawapa pointi tatu mazima. Ulinzi. Safu ya ulinzi ya Simba ilikuwa haina maelewano mazuri, hasa kati ya Kennedy Juma na Henock Inonga, ambapo kila mmoja alikuwa anacheza eneo la kati, hivyo hakuna ambaye alikuwa anamtuma mwenzake, kama kila mmoja alikuwa analeta ukubwa fulani hivi uwanjani. Makosa kwenye eneo la ukabaji ikiwa ni pamoja na dakika ya 30 nyota wa Prison Zabona aliwakokota mabeki wote wawili Inonga na Kennedy, na hakuna beki alikuwa akionekana kumpa majukumu mwenzake. Ngoma ambaye ni kiungo naye aliunganishwa kwenye orodha hiyo. Bao la pili, Inonga katika kumkaba Mbangula alionekana ameanguka, huku Kennedy naye jitihada zake za kuzuia zikikwama kukamilisha mpango uliomshinda Manula. Simba haijawa na beki imara kwa msimu wa 2023-24. Kwenye mechi 16 ilizocheza imeruhusu mabao 16. Nafasi ambazo walizipata Simba ilikuwa ngumu kuzitumia ndani ya uwanja, jambo lililowapa nguvu Prison kutumia makosa hayo kwenye idara hiyo. Miongoni mwa nafasi ambazo hawakuzitumia Simba kwa umakini ni ile ya dakika 41 kupitia kwa Babacar Sarr ndani ya 18, Kibu Dennis dakika ya 14, Fredi Michael dakika ya 35 na 45. Umakini haukuwa imara upande wa safu ya ushambuliaji ya Simba na ulinzi kwenye mchezo huo dhidi ya Prison. Walikosa maelewano mazuri wakati wote, hasa kipindi cha kwanza, jambo lililowapa faida Prison ambao hawakuwa na cha kupoteza zaidi ya kucheza mpira na kutumia makosa ya wapinzani wao Simba. Ushambuliaji.
Tatizo la Simba kwenye safu ya ushambuliaji lipo pale pale. Michael Fredi ambaye alipewa jukumu la kuwa mmaliziaji wa nafasi aliishia kucheza faulo na kukutwa kwenye mtego wa kuotea dakika ya 45 za mwanzo. Aliotea dakika ya 16. Nafasi yake ilikuwa mikononi mwa Pa Job ambaye naye alikosa nafasi dakika ya 53 na alicheza faulo dakika ya 59. Matumizi mabovu ya mipira iliyokufa. Suluhisho la mipira iliyokufa licha ya uwepo wa mwamba wa Lusaka Clatous Chama halijapata dawa, kwa kuwa faulo nane zilizopigwa na Clatous Chama pekee, katika hizo hakuna iliyokuwa na faida kwao zaidi ya Prison kuzibutulia mbali kuweka lango lao salama. Licha ya bao walilopata dakika ya 89 kusababishwa na kona, bado Simba walishindwa kuonesha uimara kwenye matumizi ya kona baada ya Prison kuziba mianya yote ya Simba ya kufunga. Ni mchezo wa pili kwa Simba kupoteza ndani ya Ligi Kuu Bara baada ya kucheza mechi 16. Ikumbukwe kwamba mchezo wa kwanza ilipoteza ilivyocheza dhidi ya Yanga wakiwa nyumbani, pia ilikuwa Uwanja wa Mkapa, ubao uliposoma Simba 1-5 Yanga. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.